Unpredictable with Johnarto.
Come in.
Tunaweza ingia?
Eh. Ndio tu ukisikia come in, inamaanisha unaweza ingia.
Oh, ya habari daktari.
Salama sana.
Anaitwa John Wanyoike.
Okay.
Huyu ni mke wangu,
Mgonjwa ni nani hapa?
ni mimi.
Okay.
So anaweza kuelezea ni shida gani niko nayo,
Shida ni yako ama ni yake?
ni yangu.
Nipe shida yako.
Ananijua zaidi. Sasa nilikuwa nishamuelezea kila kitu na kuwaga na shida ya kujieleza. Sasa ni yeye ndo maana nimekuja na yeye, ndio maana tukaingia tukiwa wawili.
Okay. Haya basi. Madam Sunglasses. Peana shida za bwanako.
Naitwa Karo.
Naitwa Karo, daktari.
Okay.
Huyu ni bwanangu na ako na shida ya kuhallucinate, kusahau sahau vitu, kuanza kutembea usiku, usiku anaamka tu.
Hata karibu hata nisahau kukuja na yeye.
Acha apeane
Unaona?
Oh.
information, eh?
Kuamka usiku anatembea peke yake, unampata kwa stairs akiwa anashuka huko chini.
Sleepwalking. Unaishi kwa ploti?
Ni nini? Estate.
Ni estate lakini ni apartments.
Okay. Shida ingine? Unaumwa?
Na yeye?
Kichwa yako inauma?
Yumi, labda hapa hivi nyuma nikisimama nasikianga saa zingine kuwa mzito. Nasikia nausea.
Nini?
Nausea.
Nausea ni nini kwako? Unaelewa aje nausea?
Kutapika.
Okay. Sijaelewa venye inafuatana na hiyo kichwa, but it's okay. We will go niwaonyeshe mahali ambapo mtaweza kufanyiwa ile MRI and then it won't take long na tutapata shida yako exactly.
Alright. Haina shida daktari.
Asante sana kwa kunileta. You're very beautiful.
Asante.
Thank you.
Thank God.
Sijui uliamua nini hapa. Ungepata something better.
Kweli, kweli, kweli.
Not necessarily ending up with mtu ako na shida ya kichwa. Yeah, but it's okay. Twende that I can show you the exact place and then tutarudi and then tujue shida iko wapi.
Sawa daktari.
Sawa sawa.
Alright.
Haya.
Daktari ako na roho safi.
Sana sana. Come in.
Daktari.
Yeah. Narudi.
Tumerejea.
Your results are here.
Okay.
Young man. Eh? Uliamua? I have one question that I need to actually know, eh? Unataka huyu akue hapa ndo as I explain to you shida yako penye iko.
Hey, she's my girlfriend, anaweza kaa tu hapa.
Oh, si wife.
Sasa ndio hiyo wife, anaweza kaa tu hapa.
Anaweza kaa. Madam uko sawa kukaa, si ndio? Eh? Hauna shida, si ndio? Okay, hata mimi sina shida lakini shida inaweza tokea. Hmm? Because you see, hapa tunapenda professionalism, okay? Na ndio maana nataka sana kujua if you really want to be here, bibi yako akiwa juu it is either nikusaidie ama nimsaidie.
Tusaidie tu sisi wote wawili.
Nyinyi wote wawili.
Kwa sababu yeye wakati nina hallucinate, wakati ninatoka usiku, yeye ndo ako na changamoto kubwa.
It's true. Sababu umekuwa ukimwekelea mashida zenye si zake.
Ako
Eh? Umekuwa ukimwekelea mashida zenye si zake. I have a very good question, eh? There's a part of your brain. Priscilla ni nani? Priscilla ni nani? Priscilla.
Priscilla, November 2021.
nini
Priscilla, nyuma ya bar. What is this? Priscilla ni nani?
labda ni anti yangu fulani tunaimbaga naye ba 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 shuta ba ba.
Mnaenda nyuma ya bar. Niko na exact name ya hii bar. Priscilla. Wow. Wow. Marurui. Marurui ulikuwa umeenda. Ai, uliibia mtu, mumama in Marurui. Wow. Wow. Na hata sikukaa. Wow. Ilikuwa ya mbio mbio, eh? Ilikuwa ya mbio mbio, ulikuwa umekula tunjugu. Ni mbio mbio kama umeondokea na ukamuibia Marurui. Wow, this is very nice. Tuendelee, because I'm really trying to help you. Juu hii shida si ya sahi. You have been through a lot, eh? Wow. Uliruka mimba. Mimba ya Grace. Na si ya kitambo, by the way. July 2021, last year. Uliruka mimba.
Wait, daktari.
Aha.
Hapo anasema niliruka mwaka labda kwa
Mwaka unaruka Julai.
Mwaka na mimba zimekujiana wapi?
Hii mimba ilikuwa ya 4 months, eh?
Mimi mwenyewe hata sijaipata mimba. Umeshapewa wasichana mimba?
Ndo huyu Grace.
sasa hiyo, kwani hiyo MRI ilikuwa ni
Mimi nakaa kwa nyumba nikikuendea madawa na kuleta hospitali, eh?
Na kumteremsha kwa stairs.
Wewe ni mimba tu, mimba tu. Ehe, daktari, hebu endelea.
Ilikuwa July, Grace, eh? Na aliruka na he was actually insisting atoe hiyo mimba. But Grace kept it. Hizi ndio vitu zinakusumbua, by the way. Hii MRI imetusaidia sana kujua the real thing. Wow, hata hii si bangi inaongea. Hii ndio the ukweli. This is the real truth. Wow. Hii ndio ingine nayo uligongwa na mwanamke kwa mgongo. No wonder you have a problem. Yeah, exactly.
Mwanamke.
Ndio hii. Ndio hii. This one.
Shida yako ya mgongo ni ya mwanamke.
Shida yake ya mgongo. Amekwambia kuna shida hapa. Kwa nini yake exactly and all the way mpaka chini. Because aligongwa na mwanamke na alikuwa ushago na aligongwa na kuni. Unashindwa kunini, eh? Unagongwa nazo, eh? This is interesting. Can I continue?
daktari ndo nilikuwa nasema anaweza akatoka hapa nje kidogo
Atoke.
Nitoke niende wapi?
ili
Atoke.
Nitoke niende wapi?
Atoke.
Endelea.
kwani daktari, kwani
Ay, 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 ay.
Nyamaza.
Eh?
Acha tuone kila kitu.
Wow. No, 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 because you see, niko hapa kukusaidia ama nimsaidie yeye.
Yes, yes, daktari, thank you. Yeah, tuendelee.
Juu unajua wewe ndio unateremkanga kwa stairs usiku na yeye.
I know, I know.
Akihallucinate, akianza kurukaruka.
I know.
Kumbe ni mimba anakuwa anarukaruka huko nje, si ndio?
Yeah.
Wow, wow. Phyllis. Phyllis.
Ule Phyllis ulisema hii ni wakufua anakujanga ukienda. Ehe.
She's actually written hapa ni kwa brain yake, kwa inaitwa nini? Kwa hapa inaonyeshana vizuri that my goodness. Phyllis is a house help. Phyllis is a house help. Young man, unafagia hadi house help, eh? Hizi mashetani ndo zinakuongelesha sasa. That brain yako tumeweza kufungua vizuri and we've been able to understand where your problem is. Where your problem is. Eh? Na hizi mavitu zote zinateremka all the way mpaka your spinal cord.
you know daktari, sasa you're damaging my marriage sasa.
What marriage?
It is none of my business.
It is already damaged, daktari. What marriage?
Mimi si alikuja ndio mlikuja ndio msaidike, na ndio maana nimekusaidia na nikakuuliza ndio tuweze kujua penye shida yako iko, tuende tufanye MRI. And you guys have already done that and your results are here and this is the report. Okay? Okay?
Okay.
Yaani wewe kijana ni wanawake tu, wanawake tu. And these things zime happen in a span of 6 months. Zikawasa in 2 weeks. Uliwa, hey, yeah. Christmas ulikuwa wapi? Alikwambia Christmas alikwambia ameenda wapi?
Ilikuwa business trip, si ndio?
Christmas.
Ndio.
Nani anaendanga business trip Christmas?
Business trip.
Sasa acha nikwambie, alikuwa Naivasha.
Oh my
Hey.
Eh?
God.
Subaru Boys.
Naivasha.
Alikuwa Naivasha. Eh?
Naivasha na gari ya loan.
Na walizungushana.
Naivasha.
Oh yes, walikuwa wanaume watatu, wanawake watatu, waliwazunguka wote, walizungushana wote watatu.
Chain chain. Ndio? Chain chain.
Wow. Eh, alafu sasa wewe nikajinga na unakuja na hadi sunglasses utishe na umetishiwa maisha already. Eh?
Naweza sema kitu?
Kitu ya nini?
Sema nini? Hii ni koti.
Okay, naweza nikasema kitu. Hizi results I guess mume mistake. Kuna kijana alikuwa ameingia mbele yangu anaitwa Wanyoike.
Mbele yako John, this is John Wanyoike. Niko na mpaka ID yako, ID number. Nisome.
Sasa labda hiyo John mmejoin ikakuwa ni kama ni mtu mwingine alikuwa ana nini, lakini mimi to be honest, mimi kwa nini mmenipiga kichwa?
Picha ni ya nani?
Mungenipiga tu kwa shingo. Sasa daktari,
Tulikuwa lazima tungejua kwenye shida yako iko. Eh?
babe,
Unaguza nani?
Imegonga kugonga, maisha nayo imekugonga in 2 weeks.
Unashika nani?
Eh?
Ona huyu.
Shame on you, na hata huna
tunaweza ongea,
Muongee na nani?
adabu. Eh?
tunaweza tukasikizana,
Yaani mpaka mama.
Na nani?
tunaweza sikizana na wewe.
Eh?
Hebu sina masikio ya kusikia vitu zingine.
Ngoja, ngoja usie, eh? Utaki kusikia kwenye kuna
Hebu baki hapo usikie mashida zako.
Sasa
mama wa hari hapa.
Utanipata. Eh?
Kuna mama wa hari pia.
ni mtu aliniongelesha akakuwa
Alikuongelesha mlala kwa gari yake, mlilala parking.
anasema mama, inamaanisha mama wa hali, yaani anko yangu ma
Mlilala parking hizi nini? Eh. Ahadi ya na mlilala kwa parking.
Ziko wapi funguo za gari?
Eh? Madam, tembea tu juu maisha yako sasa ni kutembea from now henceforth. Eh? Wow, congratulations.
Daktari, sasa nataka shwari nini umejaribu kunifanyia hapa, niharibia relationship, mwenye kaa nazo wewe kwa sababu jaribu bora haribia relationship yangu, bora haribia relationship yangu, bora haribia relationship.
Eh? Tuende na results zako. Shame on you. Nini? Mimi hakuna tu nimeharibu.
Relationship. Hebu usinifanye hivi.
Wachana na mimi.
Hebu usinifanye.
Wachana na mimi.
Hakuna mahali uko.
Wachana na mimi.